Naam, asante sana. Bila shaka ni mdahalo ambao umekamilika. Naam, asante sana. Bila shaka ni mdahalo ambao umekamilika. Tumezungumza na mgombea mwenza wa kwanza. Wacha tuzungumze na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa
Lakini tumekaa sana sana kwa maswali moja mbili, lakini yale maneno ambayo yanahusu Wakenya hasa bei, gharama ya maisha, hatukupata nafasi ya kujadiliana.
Lakini natumai kwa waandalizi wametoa fursa hii kwamba mdahalo mwingine ambao utakuwa juma lijalo, pengine nafasi hiyo itatokea. Lakini pengine kwa kifupi, kwa wale ambao hawajakata shauri jinsi watakavyopiga kura tarehe 9 Agosti, je, unahisi kwamba umewafikia na kuwapa fikra?
Nafikiri Wakenya wengi sana wameweza kunisikiza kinaga ubaga, na nimepata nafasi nzuri kueleza hao mpango wetu ya kwamba katika Kenya Kwanza tunaweka sana maanani mabadiliko ya kiuchumi tukilinganisha na wale wengine ambaye wanataka mabadiliko ya katiba. Na Wakenya nikiwasikiza pahali pote nitatembea katika Jamhuri la Kenya, masuala ya kiuchumi ndio yanatatiza Wakenya na ndio wanataka suluhisho. Nimeweza kuelezea, lakini kwa kifupi kama ningepata nafasi ya kutosha, tuko na mpango mzuri sana ambaye tungepata nafasi ya kueleza Wakenya, lakini hakuna shida kwa sababu tunaendelea na mikutano. Kesho nitakuwa Murang'a, niko na mikutano 7. Kesho kutwa nitakuwa pande ya Nyandarua. Tutaendelea kueleza Wakenya na tutapata nafasi ya kukutana na hawa na kueleza yale ambayo tumewapangia.
Naam, asante sana mheshimiwa, pamoja na familia yako na wote mliokuja, asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Mheshimiwa Rigathi huyo pamoja na wale waliokuwa wakimsindikiza baada ya kuhudhuria mdahalo huu. Trevor Ombija, najua bado Kelly na wageni wengi tu ambao unataka kuzungumza nao, wachanganuzi kuendelea na masuala yaliyokuwa yakijadiliwa ukumbini. Trevor.
Asante sana Nimrod Taabu.